TAKUKURU Mkoa wa Katavi imefanikiwa kuokoa jumla ya shilingi milioni 170,396,203 na senti 15. TAKUKURU Mkoa wa Katavi ilifanikiwa kumrejeshea Bwana Ally Selemani Mbegere kiasi cha shilingi milioni 2.5 kilichokuwa amedhulumiwa na Bwana Charles Lameck baada ya kumwazima kiasi cha shilingi milioni 5 tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2019 ili aweze kumlipa kijana wake ambaye alikuwa anakwenda chuo. Huyu mzee yuko hapa, tulishafanikiwa kumpa milioni 2, leo tunamkabidhi 500,000 mbele yenu ili na ni kutokana na kwamba huyu mzee alimwazima yule ndugu Charles Lameck pesa hiyo milioni 5 ikiwa ni kama msaada kwa ajili ya kumsaidia kijana wake aweze kwenda chuo. Lakini sasa yule Charles Lameck alikataa kumlipa na akamzungusha kwa miaka hiyo miwili hadi mzee alipokuja hapa tumefanikiwa kurejesha hiyo pesa, na yeye mwenyewe ataelezea kidogo kulingana na changamoto alizopitia kutokana na hilo deni.
Mimi nashukuru kwa TAKUKURU, wamefanya msaada mkubwa sana. Huyu bwana mimi nilikuwa nikijenga kipagala changu kule, akatuma mtu kuja kutafuta mtu wa kwenda kumkopesha. Mimi nikaondoka nikamwambia mimi ninazo kidogo, lakini kwa kuwa na shida hii nitamkopesha, na yeye nasikia ni mchungaji wa kanisa. Basi mimi nikaona nifanye msaada huo. Nilipofanyia msaada huo, tukaandikiana kwa mwenyekiti, alafu baadaye nikasema hapana, twende kwa mwanasheria. Tukaandikiana tena. Kwa hiyo alipigwa picha na kila kitu. Tuliahidiana kwamba muda wa miezi miwili, lakini yeye baada ya kufika miezi miwili yeye tena hakutaka kunilipa. Nilipokwenda kumuuliza habari hizi, akasema mimi siwezi kukulipa, nitakulipa mahakamani. Nikashangaa, huyo mtu alikuja kukopa, ana kule mahakamani anataka kunipeleka kuna nini? Ndio nikaja hapa kuja kujieleza. Kwa hiyo amenifanyia msaada mkubwa sana. Hii pesa yangu nimeipata.